Hey, Arocho, ukiongea na mimi ujue bado niko Morocco.
Hey! Happy New Year kwanza.
Happy New Year Arocho, sikuwa nimekusalimia. Happy New Year, nimefurahi sana kukuona.
Happy New Year. Hey!
Tunashukuru Mola.
Kwanza tumshukuru Subhana. Manake ni wengi tu hawakufika mwaka huu.
Ametufikisha. Unajua, na tunajua ni wangapi ambao hawakufika, lakini kwa wale ambao walifika, Happy New Year.
Kwako wewe mtazamaji na msikilizaji ambayo uko nasi, tunakushukuru tena sana kuweza kuwa nasi ndani ya kipindi murwa, kipindi ambacho kinashika na juzi nimekuwa safarini.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuwa Eldoret, nimekuwa Homa Bay.
Yeah. Haha.
90 plus.
Watu wanaimba.
90 plus.
Watu wametengeneza ngoma ya 90 plus.
90 plus.
Na ngoja shabiki ambaye atatengeneza nyimbo ama kinanda ya 90 plus. Na najua tayari kuna wajamaa pale wamepigisha tayari nyimbo ambazo wanaweza tunga za kuweza kuimba mambo ya 90 plus.
Ndio.
Kama unatusikia, tunga nyimbo ya 90 plus, leta mimi nitakulipa. Tunga nyimbo ya 90 plus, leta mimi nitakulipa.
Mwaka wako umeanza vipi? Tuanzie hapo.
Mwaka umeanza vizuri kabisa sana.
Ndio.
Sababu unajua tumekuwa very busy. Unakumbuka kwamba hata Krismasi sisi hatukwenda.
Ndio.
Tulikuwa katika kazini tukishughulika mambo ya AFCON.
Kazini, kazini, kazini. Ndio.
Na kufungua pia mwaka tumekuwa kazini na mambo ya AFCON ni vizuri kabisa hadi wa sasa. Na unavyoona kwamba mpira pia kandanda yetu imerejea. Hii kandanda yetu ya soka ya Soft Sport Pesa League imeendelea. Kandanda ya madem pia imerejea. Kwa hivyo mimi niko na furaha bashasha mpwito mpwito, sababu I am very busy and I have no time for anything else.
Ndio. Na mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi chako, na tutaanza na Chambua Game, kitengo ambacho tutakuwa tunadadisi dadisi masuala ya mechi ambazo zimechezwa hivi karibuni.
Yes. Yes. Ndio.
Alafu lisaa lingine kama kawa ni Bashiri ya Ngoa.
Ndio. Bashiri game.
Bashiri ya Ngoa.
Bashiri game. Alafu kumbuka kwa tuko katika mitandao ya Rocho.
Ndio.
Mitandao yetu kwanza kwa TV47, sababu of course show ni pamoja TV na radio. Kwenye TV47 tuko na kwenye Facebook TV47 Digital tuko live.
Naam.
Kwenye TV47 Kenya kwenye YouTube pia tuko live.
Naam.
Ukienda kwenye TikTok pia tuko live. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia mambo ya iShow Speed, sasa show yetu ya 90 plus ni kama iShow Speed, tuna stream.
Na vile vile wasikilizaji ndani ya Radio 47 tunaweza kuwasiliana kupitia Facebook ya Radio 47 iliyothibitishwa, na vile vile anwani yetu kwenye X, kwenye YouTube na Instagram ni Radio 47_Kenya. Tuwasiliane, tujuliane hali, na pia kuna kushinda ndani ya kipindi hichi cha 90 Plus.
Kuna ile sehemu inajulikana kama Call a Friend, ambayo unatutumia nambari ya yule jamaa ambaye unamwaminia anaelewa neno ya soka.
Naam.
Ukitutumia namba yake unatuambia jina lake na wewe ni nani, kisha ataweza kumpigia simu tumuulize maswali rahisi kuhusiana na kandanda.
Kabisa. Aha.
Yes.
Haya. Mechi zimechezwa. Hebu tuanze na hii mechi ya Ingwe.
We. Kama unajua, kama ujuavyo.
Ingwe.
Na najua umeanza na Ingwe sababu hutaki kuanza na Shabana.
Shabana tuko sawa.
Najua, sawa basi acha tuanze na Ingwe basi.
We are doing so good. We are doing so well.
Haina shida. Sawa. So good ni 0-0. Toka hapa.
FC Leopards walipata ushindi. Tena sio ushindi vivi.
Easy. That's yes.
Walimpiga Tusker mabao 4. Hebu nipe maoni yako kwanza kabla nikupatie nafikiria nini kuhusu mechi hiyo.
Watu wamekuwa wakisema kwamba timu yoyote ambayo itakuwa katika likizo na ikuwe katika juu ya meza. December tumeingia January, na watu walikuwa wanasema kwamba AFC Leopards italegea legea, haitatoka kwenye meza. Angalia sasa hivi ile gap pole pole tu ilitoka, ilikuwa ni pointi 1, ilikuwa ni pointi 2, angalia hivi sasa inaendelea kuongezeka. Kwa hivyo AFC Leopards na Arsenal zote zinaanza na A, ziko katika WhatsApp group moja, na team hizi timu mbili hii season zinabeba ligi.
Mimi kwa maoni yangu, Chingwe amekaa kwa muda mrefu wakiwa pamoja.
Hiyo correct.
Now is when FC Leopard fans wataanza kureap from what Ambani alifanya, what Dan Shikanda alifanya, what Boniface Ambani anafanya kwa sasa.
Yes. Yes. Yes.
Na yani kwa sasa Chingwe ni timu ambayo iko katika level yake.
Ndio.
Wanapiga mabao, wakipiga mabao. Nimeona Chingwe akishinda dhidi ya Nairobi United. Mwingine nadhani kwamba labda Tusker ndiye alikuwa mlegevu katika mechi hii, ama kwa hakika sio ulegevu.
Yes.
Yani Chingwe yuko sawa, nimemwona ushindi dhidi ya Nairobi United. Na these are the fruits ambazo Tom Juma alipanda.
Yes. Ndio hiyo matunda.
Hizi ndio the fruits ambazo Fred Ambani amepanda.
Ndio hizo. Ndio. Ndio.
Hizi ndio fruits kama nilivyosema ambazo Dan Shikanda alipanda.
Amepanda.
Na hizi hizi ndio fruits ambayo Boniface Ambani
Amepanda.
Ni squad ambayo imejeli vizuri, kwamba hata ukiangalia kwenye squad unaona kwamba kuna chemistry, wachezaji wanapiga game yao vizuri kabisa, na najua kwamba hizi furaha riboribo na bashasha mpwito mpwito, mashabiki walikuwa wenye furaha, makocha walikuwa wenye furaha, wachezaji walikuwa wenye furaha. Najua mwelekezi wetu, producer wetu ako na sauti, ako pamoja na mafans.
Ndio. Naam.
Tumeona jamaa amefika, wamevamia studio, wametoka kusalimia watu wa Ingwe.
Wanavamia studio.
Kulikuwa na isukuti mahali ilikuwa inapigwa. Kwa hivyo wale fans wakitulia wakitengenezwa, wacha tusikize mashabiki ambao walikuwa wanahudhuria hii mechi ya AFC Leopards na Tusker.
Naam.
Tusikie walikuwa wanasema vipi baada ya kichapo hiki kikali cha Tusker.
Table. Raha kweli. Ingwe ya matere. Ingwe ya asali na yani huwa tunasema ovunulu. Unajua maana yake? Kama hujui, yani ni utamu. Na raundi hii ndio tunaenda nayo bana. Nayo mpira ambao umetulia, kama umeona mpira jinsi ulivyotulia, vijana wanacheza vizuri, kama ni mid, vijana wanacheza, Tyson anacheza vizuri, Oundo pale, Casey, alafu kuna yule striker mzuri sana, yule amepiga mabao mangapi? Matatu kwa mara ya kwanza Kenya kwenye Premier League ya mwaka huu. Ndio mambo hayo bana. Ingwe ya Materi.
Taji saa hii kama ni uwezo, FKF ipeane hiyo taji kwa FC Leopards, sababu sioni timu ambayo inaweza funga FC Leopards kwa saa hii, sababu ile squad tuko nayo, tumekaa nayo 2 seasons, wanaelewana, kila kitu wako sawa, mambo iko sawa. Tupewe taji la 2026 tukae nayo, tungoje mambo ingine.
For the win. The win is for the fans. The fans have given everything. They deserve it. They deserve the win. We deserve all the 3 points. You can see even the moments. Fans are happy. Everyone is happy. We are happy for the team. They are doing a good job. Yeah, one game at a time because we are going for the title. For sure we're going for the title. But we are taking one game at a time because we have the players. We have everything. We have the resources. The players are ready to give us results. And at the end of the season, we look at the table, still maintain that position, and our aim is going for the honors, the title. That's our aim.
Of all, nimefurahi game. Tumekuja tumechukua point 3. Sasa ile kitu mimi naambia watu sasa hii kila kitu ni game yote tunapatana nayo ni kupiga tu. Hakuna kitu kingine. Wewe kukuja kupatana na FC Leopards jua tu ni kichapo, point 3 natuletea.
Kutana na Ingwe jua tu ni kichapo point 3
Umesikia?
unatuletea, sio?
Very fast.
So adapter.
Mimi nilikuwa nimeona tu vidosho pale. Na furaha sana nikiona mashabiki, watoto, vijana, wasichana, wazee, akina mama ambao walikuja kujumuika katika uwanja ili kushabikia timu yao ya Ingwe. Inaonekana kwamba mpira sasa penye tumefika, we are now in an environment whereby we can enjoy our football in peace. Everyone.
Na talking of peace, Arocho, nilikuwa pale uwanjani na mashabiki wa Ingwe wakanambia nikuambie wewe kwamba haya masuala ya Shabana ni zilipendwa. Jua ya wametoa, umeona tebo za Ingwe zinavoletwa. Kuna mnyama mmoja chui. Kwanza Shabana aligeuzwa hata si ndizi, ni mnyama fulani ambaye hajulikani. Amekaliwa hivi juu ya tembo.
Yaani siku hizo wamefanya Gor Mahia amekuwa kama United. Yaani ambao ni view once kama ameshuka, view once akishuka. Ushaona?
Ati mashabiki wa Chingo walitoa ilani wakisema nini?
Dakika walitoa ilani, nikwambia hata kuna hiyo video nimeweka kwenye ukurasa wangu wa FB Hassan Mwana Ali. Kamwambia mwambia Rocho yale masuala ya Tore Bobe sasa ni Tore maskini.
Alafu unajua Arocho ashaanza kuhama, maana yake pale Nairobi United tayari mbona amehama, Nairobi United ameshahama.
Mimi sijahama.
Sio jana umesema umehama.
Nani alisema?
Wewe.
Wapi?
Manake ulimuuliza kuhusu Nairobi United, alitoa kauli fulani
Ya kifidhuli fidhuli, chuki chuki.
Nairobi United tulivamiwa.
Ile technical bench.
Tulivamiwa na watu ambao they don't know our philosophy.
Na sasa Rocho, na nimekusikiliza hiyo na nimekusikiliza pia na Lucky jana, timu zako zote zimevamiwa. Ulisema Tusker imevamiwa,
Imevamiwa.
Hata sasa timu yangu.
Nairobi United imevamiwa.
Hata
Nasema tu KCB ukasema imevamiwa.
Shabana, KCB alitoka, huko alitoka.
KCB ni nyumbani, unajua nyumbani, you cannot run away from home. Lakini Nairobi United tumevamiwa na watu ambao they don't know our philosophy. Ndio maana tunafungwa fungwa.
Dakika 20 baada ya saa 4, msikilizaji, hii ni 90 Plus awamu ya kwanza ya Chambua Game. Kwa bahati nzuri wananiita Hassan Mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Naitwa Lucky Ariano.
Tony Kwalanda hapa, kijana ako Morocco.
Na mtatuia radhi leo hii mtoto wetu wa kike Katela, shughuli za hapa na pale, masomo hatakuwa nasi.
Yes. Kweli.
Lakini kabla tuendelee kwa kijacho.
Yes.
This is audio visual. Radio and TV. Kuna kitu ambacho kinakufa wakati huu wa dijitali. Ulikuwa unazungumzia IShowSpeed na mambo anayofanya.
Yes.
Why is Arocho still wearing a newspaper?
Unajua hivi, unajua hii imeletwa na iSpeed. Unajua kweli true story. Hii ndio jezi alivaa. Kwani hamkumuona bwana? Hii ndio kitu alivaa. Hivi ndio vya kushuka.
Lini?
La haula la haula. This is latest.
Amevaga.
Latest.
Si uongo bwana.
Najua. Ndio maana nimesema makusudi hawa wawili hawakuwa wamegundua chochote.
Hawa
Wao wanaona tu mambo ya kawaida.
Hii ndiyo ameshuka nayo jamani.
Wajua kwa Landa amezoea 3D. Lakini Arocho wewe na babu. Ndio IShowSpeed alishinda.
Hii ndiyo alishuka, yani hamkumuona nyinyi jamani?
Ati hiyo.
Akiwa pale KICC.
Wewe wacha.
Mimi nimemwona akiwa Upper Hill, alikuwa amevaa jezi ya Harambee Stars.
Harambee Stars. Sasa alipokuja pale KICC, hii ndiyo alizindua jamani, na ziko tatu tu. Moja alimtumia Rais William Samoei Ruto, ya pili akanipa mimi, ya tatu akaenda nayo.
Ondoka hapa wewe.
Haya, kwa Landa wakumbushe mitandao.
Kwenye mitandao of course, kumbuka tuko kwenye Facebook TV47 Digital, TV47 Kenya. Facebook ukienda pale unatupata kwamba unatutazama, tuko live kila kitu. Pia unaweza changia, tuna section ya comments. Kumbuka hapo pia unaweza tuwekea wale ambao unawaaminia kwamba wanaweza masala ya call a friend. Kumbuka pia kwenye YouTube tuko TV47 Kenya, iko live pale, pia iko na comment section, unaweza ongea na sisi. TikTok pia TV47 Kenya. Mambo ni shwari, mambo ni iShowSpeed Digital, ni kustream vile ambavyo ungependa.
Haya, na unasemaje kuhusu Lucky Eriano kuhusu mitandao ya Radio 47?
Bila shaka msikilizaji na mtazamaji, maana kwamba unazidisha upendo tu pale kwenye Facebook page ya Radio 47 ambayo iko verified, X ni Radio 47_Kenya sawa na IG, alafu pale TikTok ni Radio 47 1.3 million followers ambayo unafuata pale kwenye TikTok. www.radio47.fm ndio mtandao wetu wa website.
Tunaelekea wapi sasa kwa Landa?
Sasa tunaelekea nasikia kwamba kwa Ichingwe, baada ya kusikiza mashabiki wakisema, pia tuko na makocha wakijigamba wakisema sisi tuko kwenye meza.
Wakijigamba.
Pia nasikia kuna makocha, kuna mameneja,
Oh, mzee mzima Charles Okere na Ambani.
wote walikuwa pale kuzungumzia yes.
Na usisahau kuna mechi ya Shabana jamani.
Itakuja. Haina shida, tuwasikize wakufunzi wa Chingwe na Tusker.
Hapo. Tusikie.
Wajua producer leo ni
Nyaringita.
Nyariki.
Nyarigita, ameanza na tebo.
Tebo na jedwali aliulizwi maswali.
Shabana kuna time walipokuwa juu kwa tunaanza nao.
Yes. Kweli.
Hakuna ubaguzi hapa wa rangi.
So turudi juu.
Results are stubborn. Haya, Mavindi.
Haya, tuwapate makocha.
Tumepoteza mechi. Kongole kwa FC Leopards, wamecheza vizuri na vile nilikuambia tukie mwanzoni, hao wamekuwa wakicheza mechi, sisi bado ile rustiness iko. So ni jambo ambalo lazima tulitilie mkazo. Tumeachilia magoli 4 na si jambo la nzuri, kwa sababu ukitaka kupigania kikombe lazima defensively ukuwe vizuri kwanza. Kwa hivyo ni jambo la kulitilia mkazo. Leo imekuwa ni ile individual areas na tumeweza kupoteza kama team.
Before, at the start of the league, I didn't know how the league is now going, but now I have seen how the league is now going. I've now seen some teams, how they play. Yeah, that one is helping me also, and also what I can do, what is my weakness, what should I improve. Yeah, now I'm good to go.
Team na maintain kwa sababu ukiangalia team imekuwa for so long pamoja, imekuwa tunawakia kitu yenye sasa imeanza kuwork. Sasa tena nikianza tena kubomoa hiyo team itakuwa tena ni kama madharau kwa players wenyewe, pia ni kama madharau kwa team. So mimi nitaendelea kuwakia kwa wale watu vijana kwa nao. Nikipata mmoja wa kuja wa kutengeneza team ndio kwa ni sawa, lakini sasa mimi nasema mwanzo lazima ni appreciate kitu nimetengeneza, si kitu nimetengeneza, lazima acha tuendelee kuiwakia bado.
Kwa kifupi tukimalizia haya ya Ingwe kwa Landa, unazungumziaje manake they are having elections on Thursday.
Yes.
The boy who scored the hat-trick is a
And you see, is that
Is the way to vote.
son of Museveni.
there'll be a polling station.
At Nyayo Stadium.
I just said.
Manake ligi yetu kupata hat-trick si rahisi.
Kweli.
Sisi aye, kongole
Sio?
Huwa ni nadra sana.
kwake. Noma sana. But alicheza vizuri kabisa. Game ilikuwa fiti. Kwa hivyo so sisi kama Ingwe hatuongei, we don't speak, results speak for themselves.
Kama Ingwe na umevaa 3D.
3K
3K.
3KFC. 3KFC.
3K.
Yes.
Arocho, mimi nahisi na nilikuwa uwanjani na haswa nilikuwa nazungumza na niliona mashabiki wa Ingwe Hawaombi tena table, walikuwa wanaomba goal difference baada ya kupiga yale mabao 4.
Naam.
Ligi ni marathon, bado mapema sana Rose.
Ni mapema.
Ni mapema sana.
Sana.
Kongole kwa Ingwe, but they should know that the league bado iko mbali sana.
Yeah. Watakuwa disappointed.
Hakuna.
Yaani kwanza kuona mapema kwamba utawahi.
Mbaya.
They have to
Manake hawa mashabiki hawa.
Wajua Ingwe hajaenda Santona de la Gusi, hajafika kule.
Hata kwenda kule si hoja Rocho, lakini ni kikubwa zaidi kwamba they have to lower the expectation.
Yeah.
Kwamba si kwamba kuongoza jedwali ndio kuchukua ligi. Tumeona kuna wale ambao walianza kasa United alianza kwa msimu akiongoza ligi.
Tuko kwenye local league.
Si ndio baada ninakuja hapo.
Local. Localize your talk.
I'm coming there. Ligi kilivyoanza, United alianza mapema Friday akaenda juu ya ligi, sasa hivi tunavyozungumza anatafuta pale chini. Kwa hivyo kuongoza ligi si kwamba ni muujiza na kuna taji la kuongoza ligi, lazima mpaka mechi itamatike ama ligi itamatike ndio uweze kubeba ligi.
Ya reality ni vizuri waanze kuambiwa mapema.
Kubali jizoee.
Kwa sababu inaweza tokea Rocho, nakumbuka ni 2000 na ngapi. Gor Mahia ilikuwa imekwenda miaka 18 bila kushinda ligi.
Ndio.
Alafu nakumbuka mechi yao ya mwisho dhidi ya Thika pale City Stadium.
Ya mwisho Thika. Alafu machozi, alafu kule Nakuru ndio ligi ikachukuliwa kule.
Ramasali Mwalilia, Serunkuma. Ilikuwa hapa Hope Center.
Hope Center.
Tusker ikaipiga City Stars matatu, matano akachukua.
Kweli kweli. Ikaipiga City Stars.
Kwa hiyo nimeona hizi mbwembwe, tuambie ukweli.
Kweli.
Watu watavunja timu zao.
Kwa Landa na wenzake.
Kwa Landa,
Please lower your expectation.
you'll hug trees all over.
That's the problem now with people who don't show results. Kama hii game ambayo tunaenda kuongelea Shabana. Sisi tunajiamini. I mean, unataka kuniambia timu kama Tusker ni wachezaji ambao walikuwa wameenda tu kufika pale kwenda kuosha vyombo? Wale walikuwa wamekuja pia kutafuta zile goli 4. Sisi tuko Alima. Haikuwa bahati mbaya ama haikuwa sijui vitu gani.
Sawa.
Ilikuwa tactical. Those are tactics and it's planned.
Okay, I surrender. Okay.
Mnasema it's early in the season,
Okay, I'm sorry.
Sawa.
so we are showing our early
Sawa.
Sawa.
close.
Ndio.
Sawa.
Results do humble.
Fans.
Ndio wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, lakini hii haichingwe hii ni vumbi tupu.
Sasa hizi ni kauli za ufidhuli na ni mijitusi. Hii sasa mimi najitenga na
Ligi na wenyewe.
Twende wapi kwa Landa?
Tuende sasa kwenye Shabana.
Tore Bobe.
Tore Bobe.
Bosongo.
Ni pamoja. Yes, Bosongo team ya
Tufike Bosongo.
Mwanzo nilimpigia Rocho nikamwambia Shabana mashabiki mpo.
Kweli.
Lakini timu naona mkipigwa na Gor. Lakini nimeshtuka.
Gor Mahia hazitufunga. Msimu jana alitufunga lakini msimu huu hatufungi. Hata hapa Nairobi hatufungi.
Alafu mimi nilishangaa.
Lakini mwanzo kongole kwa mashabiki. Mimi I'd like to take this opportunity kuwashukuru mashabiki wa Gor Mahia, kushukuru mashabiki wetu wa Shabana kwa utulivu na ustaarabu. Maanake kuna wale ambao walikuwa nadhani kwamba mechi haiwezi chezwa Kisii bila kutokuwa na fujo. Hati mechi ile haiwezi chezwa Kisii, we raised 3 million shillings.
Yeah, I saw.
Ushaona bana?
Yeah.
Na mimi
Na pesa nyingi wa mnakusanya kwa Gor.
yes.
5 million, 3 million.
Sisi huchukua kwa Gor Mahia. Na the point najaribu kuleta ni kwamba yule fan ambaye yuko pale Bosongo ama yuko Kisii ataiona Gor lini ikiwa mechi zote zitachezwa Nairobi? We just have to plan.
Home advantage anaikosa.
We have to plan. Na hapo naipatia shirikisho kongole. Walianza planning yao on Tuesday.
Walikuwa kwanza awali, unakumbuka mechi kulikuwa na fununu inaletwa
Walikaa huko.
Yes, Nairobi.
Nairobi.
Kuvuta ni kuvuta ile.
Kelele zikapigwa.
Hiyo ingeweza. Hiyo ilikuwa ni kelele. Unajua sisi tulivuta tu ni inaitwa the Ninio card. Alafu mechi ikachezwa pale Bosongo.
Sasa umeona ni kwa nini wa ushindi Aviator? Hao ndio wanavuta hivi.
Anavuta. Alafu kitu ambacho nilishangaa na Gor Mahia mimi, niona.
Naarifiwa kwamba inafaa tuende tu madukani kabla na
Umaarifiwa na nani? Wakati umefika wa Bosongo.
Tore Bobe.
Sawa.
Haya,
Sisi ngoja, kama wamesema sisi hatuna nguvu.
director wetu
hatuna uwezo.
Sisi hatuna uwezo.
Hatuna uwezo.
Mafidi.
Take it off.